Moja kati ya stori kubwa ambayo inazidi kutengeneza vichwa vya habari, nimepita katika peji moja ya udaku ya Instagram, nimeweza kukutana na picha hii ikiwa imepostiwa ikimuonesha mtu mzima Rajabu Abdulkarim Siore Kaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide aliyezaliwa Machi 5 ya mwaka 1994 akiwa na mtu mzima Chris Breezy, wengi tukimfahamu kama CHRIS BROWN, wengi tunafahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Christopher Morris Brown aliyezaliwa Mei 5 ya mwaka 1989, huku akiwa amewahi kushirikiana na wasanii tofauti tofauti, lakini wengi wanasema the way ambavyo anaimba, the way ambavyo ana dance, wanamfananisha na mtu mzima Michael Jackson, moja kati ya watu ambao ni walimuinspire mtu mzima CHRIS BROWN. In case you don't know, Michael Jackson aliyemuinspire CHRIS BROWN anafahamika kama Michael Joseph Jackson. Alizaliwa Agosti 29 mwaka 1959, lakini aliweza kufariki Juni 25 ya mwaka 2009 huku akiwa anafahamika kama King of Pop, lakini this time around CHRIS BROWN anafahamika kama King of R&B. Ndiye mtu ambaye anadaiwa kwamba anaweza kawa ameweza kurithi kipaji cha mtu mzima Michael Jackson. Sasa in case you don't know, mtu mzima Chris Breezy, CHRIS BROWN ni mmoja kati ya watu ambao ameshirikiana na wasanii tofauti tofauti, akiwa msanii kama Lil Baby ambaye tunamfahamu kama Dominic Amani Jones aliyezaliwa Disemba 3 ya mwaka 1994, lakini wasanii kama Trey Songz ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kushirikiana nao. Trey Songz anayefahamika kama Tramaine Adoni Neverson aliyezaliwa Novemba 28 ya mwaka 1984 na ameshirikiana na wasanii wengi wengi akiwemo mtu ambaye alikuwa girlfriend wake wa muda mrefu, lakini waliweza kuingia katika mtafaruku ye pamoja na girlfriend wake huyo. Sasa in case you don't know, girlfriend huyo ambaye anamzungumzia ni mtu mzima Robyn Rihanna Fenty, wengi tukimfahamu kama Rihanna, aliyezaliwa Februari 20 ya mwaka 1988. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambapo Chris Breezy, CHRIS BROWN ameweza kushirikiana na wasanii wakubwa tofauti tofauti ambao wana majina ndani na nje ya mipaka ya USA. Album zake ndizo zinazidi kumfanya CHRIS BROWN azidi kukaa kwenye ile peak ambayo kila mmoja anamtegemea. Album kama Exclusive, album kama Graft, album kama Fame, Forgiving All My Enemies, lakini album kama X, Heartbreak on the Full Moon, album kama Indigo ya mwaka 2019 zinamfanya CHRIS BROWN aendelee kukaa katika ile peak na kuendelea kulitetea lile jina la King of the R&B. CHRIS BROWN ni mmoja kati ya watu ambaye kabati lake la tuzo limejaa tuzo nyingi, na in case you don't know, hizi ndizo baadhi ya tuzo ambazo CHRIS BROWN yuko nazo. Amewahi kushirikishwa mara 531, lakini amewahi kushinda tuzo 205 ndizo zimejaa kabatini kwake. CHRIS BROWN amewahi kushinda tuzo 5 za American Music Awards na amewahi kushirikishwa mara 21. CHRIS BROWN ameshinda tuzo za African Entertainment Awards, ameshinda mara 2 na amewahi kushirikishwa mara 3. Tuzo za BET anazo tuzo 19 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 59, lakini tuzo za BET Hip Hop Awards anazo tuzo 4 na huku amewahi kushirikishwa mara 10. Billboard Music Awards CHRIS BROWN anazo tuzo 5 na amewahi kushirikishwa mara 40. Tuzo za Grammy Awards anayo tuzo 1 na amewahi kushirikishwa mara 24. Tuzo za iHeart Radio Music Award anazo tuzo 3 na amewahi kushirikishwa mara 13, lakini tuzo za Mobo Awards anazo tuzo 2 na amewahi kushirikishwa mara 8. Tuzo za MTV Video Music Award anazo tuzo 3 na amewahi kushirikishwa mara 21, huku tuzo za Much Music Video Award hana tuzo hata moja na amewahi kushirikishwa mara 4. NAACP Image Award anazo tuzo 7 mtu mzima CHRIS BROWN na amewahi kushirikishwa mara 24. Tuzo za Nickelodeon Kids Choice Award anayo tuzo 1 na amewahi kuwa nominated mara 2. Tuzo za People's Choice Award anazo tuzo 2 na amewahi kushirikishwa mara 9, na tuzo za Soul Train Music Award anazo tuzo 14 na amewahi kushirikishwa mara 60. Tuzo za Teen Choice Award anazo tuzo 7 na amewahi kushirikishwa mara 23, na tuzo za World Music Award anayo tuzo 1 na amewahi kushirikishwa mara 17. Kwa unaweza ukaona the way ambavyo CHRIS BROWN, Chris Breezy ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kushirikishwa mara nyingi, mara kibao katika tuzo tofauti tofauti na ameweza kushinda tuzo tofauti tofauti.
In case you don't know, mtu mzima Chris Breeze, wengi tukimfahamu kama Chris Brown, katika historia yake hawezi kutaja historia ya maisha yake bila kulitaja jina la Michael Jackson, mmoja kati ya watu ambao wamewahi kumshika mkono. Kama ambavyo nilikwambia, Michael Jackson anayefahamika kama Michael Joseph Jackson alizaliwa Agosti 29 ya mwaka 1958 na kufariki Juni 25 ya mwaka 2009. Ni mmoja kati ya watu ambao walimshika mkono, sio tu yeye, lakini pia Usher ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kushirikiana naye na kuweza kumfundisha vitu vingi mtu mzima Chris Brown, Chris Breeze. In case you don't know, Chris Brown amekuwa akianzisha biashara tofauti tofauti, lakini migahawa yake ya Burger Kings ndio migahawa ambayo inamuingizia mpunga mrefu mtu mzima Chris Brown. Ni moja kati ya anamiliki migahawa 14. In case you don't know, migahawa ya Burger Kings ilianzishwa ikiwa inafahamika kama Insta Burger Kings miaka kadhaa iliyopita, miaka kama 72, lakini Chris Brown aliweza kuingia humo na kuwa mshirika na kumiliki migahawa 14 kutoka katika huo mtandao wa migahawa ambayo inafahamika kama Burger Kings. Ni moja kati ya migahawa ambayo imekuwa ikimuingizia mpunga mrefu. In case you don't know, album pia ya 10 ya mtu mzima Chris Brown ambayo inafahamika kama Breeze aliyoiachia Juni 24 ni moja kati ya michongo ambayo mpaka this time around inatajwa kumuingizia mpunga mrefu, na wasanii kama Lil Wayne, Dwayne Michael Carter Jr alishirikishwa humo ndani, lakini Anderson .Paak alishirikishwa, msanii kutokea hapa Afrika, namzungumzia Ayodeji Ibrahim Balogun aliyezaliwa 16 Julai ya mwaka 1990, pia ni moja kati ya watu ambao walipata bahati ya kuweza kushirikishwa humo ndani. Lakini msanii David Adedeji Adeleke, wengi tukimfahamu kama Obio Davido, aliyezaliwa Novemba 21 ya mwaka 1992, ni watu ambao wamepata kuingia kwenye mchongo huo wa kuingia kwenye album ya Chris Brown ya Juni 24 ya mwaka 2022 ya Breeze, ambayo pia ni moja kati ya album ambayo inatajwa kuwa imemtengenezea michongo mikubwa, imemuingizia mpunga mrefu, na aliweza kushirikiana na wasanii wakubwa akina Lil Durk, wengi tukimfahamu kama Durk Devonta Banks aliyezaliwa Oktoba 19 mwaka 1992, lakini msanii kama Bryson Tiller wengi tunamfahamu kwa majina alipewa na wazazi kama Bryson DeJunior Tyler aliyezaliwa Januari 2 ya mwaka 1993, pia ni mmoja kati ya watu ambao walihusika katika mchongo huo wa kuweza kuhakikisha ngoma ambazo zinapatikana humo katika album ya Chris ambayo ilifahamika kama Breeze inaweza kufanya poa na kwenda kama ambavyo ilikuwa planned to be. Nategemea maoni yako kwa comment section, naomba usahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni, maandishi chini ya video hii utaona ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na itakwambia kwamba tushajiunga na sisi, na zile information zote kali ambazo una deserve kuzipata kutokea Tinga namba 1 na izungumzia Elly Media, utakuwa ni moja kati ya watu ambao umetisha like nobody's business. So I got to know, I got no more to say, but I can say I say thank you for watching, thank you for the comment. Please don't forget to be a comment section na sign out. Boom shaka.